CCM kimetakiwa kutatua changamoto zinazokikabili kwa kusimamia uwajibikaji na uadilifu, ikiwa ni njia ya kutunza hadhi na heshima iliyowekwa na waasisi wa chama hicho. Changamoto hizo ni pamoja na kukosa uwezo wa kujiendesha bila kutegemea ruzuku kutoka serikalini, lakini pia kuwepo kwa baadhi ya wanachama wasiokuwa na maadili wanaoweza kulipeleka taifa katika utawala mbovu. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi anaripoti.
Membe amesema utawala bora hustawi kutegemea uadilifu wa viongozi waliopewa dhamana, hivyo wale wote wanaokiuka maadili hawana budi kuwajibishwa, ikiwa ni hatua zinazopaswa kutekelezwa ili kulinda maadili na heshima ya chama.
Utawala bora ni uadilifu wa viongozi, ni kufuata miiko iliyopangwa na viongozi, ni kuchukia rushwa kwa rangi zake zote, kuchukia ufisadi kwa rangi zake zote. Na waahidi kama nitapata nafasi hii ya kupeperusha bendera ya chama kugombea nafasi ya juu kabisa ya taifa, tutafanya hivi kwamba lazima tuwe na uongozi bora na tuchukie vitendo vyote vya rushwa.
Akisisitiza nia kuboresha uchumi kwa kufufua viwanda na kuanzisha vingine vipya, Waziri Membe amesema lazima pawepo na jitihada za kuboresha vyuo vya ufundi vitakavyozalisha wafanyakazi wa viwanda hivyo, na kuongeza kuwa baadhi ya viwanda vitahusika kuboresha sekta ya kilimo.
Kwa kuwa tumeamua kuipeleka Tanzania kwenye nchi au uchumi wa viwanda, lazima tujiandae na tuandae vijana wetu kuwa na elimu inayofanana na huko tunakokwenda. Vijana wetu wanahitaji shule, elimu, lakini ni elimu ya ufundi zaidi na fundi stadi. Vitu hivi viwili vinahitajika sana na vijana wetu.
Jumla ya wanachama 1178 wamejitokeza kumdhamini Waziri Membe katika mkoa wa Manyara, ambako Membe ni miongoni mwa wanachama wa CCM waliojitokeza kutangaza nia ya kuwania nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hapo mwezi Oktoba mwaka huu. Ramadhani Mvungi, Star TV, Manyara.